Karibu tena mtazamaji katika sehemu yetu ya pili na ya mwisho kwenye kipindi hiki cha Darubini ya Siasa. Kenya ni nchi nzuri sana mtazamaji, isipokuwa kwamba kuna changamoto kadha wa kadha, na mojawapo changamoto ni wakazi wake ambao mara nyingi wanasalia kuwa kutelekezwa na serikali kupitia mambo mbalimbali. Hutokea hizi changamoto tu ambavyo viko na ni sharti tuvizungumzie. Kwa mfano hii tunayozungumzia leo ni changamoto moja kubwa sana. Swala la makazi huwa ni haki ya mwananchi yoyote hapa nchini Kenya. Inapotokea inabomolewa makazi yao, basi lazima ni jambo ambalo tutakuwa tunalipigia mbizi. Mojawapo ya mtu ambaye ameathirika sana katika tatizo hili ambalo lipo hivi sasa la ubomoaji ile katika barabara ambayo inafaa kujengwa pale maeneo ya Kibra ni Ben. Na Ben, labda tungependa kusikia pia hisia zako, mumepoteza nini pale?
Tumepoteza mali ya mabilioni ya pesa pale Kibra, mabilioni.
Mabilioni. Aha.
Manake unapata kwamba kuanzia zile shirika za kijamii kama lile ambalo nafanyia kazi linaitwa Amani Kibera, tulikuwa tunashughulikia na masuala ya maktaba ambayo ilikuwa inahudumia mashule kama 318 toka Kenya nzima. Wale wanafunzi, wale wasomi walikuwa wanakuja pale kuweza kusoma.
Aha.
Tulikuwa na shule ya Cherahani ya wasichana. Hii koti ambayo nimevaa iliweza kushonwa pale na mmoja wa wale wanafunzi ambao waliweza kupitia pale.
Kujifundisha kushona. Aha. Aha.
Kuna mashule kama 8 ambazo zimeweza kuathirika pale, na hizi mashule KURA walitueleza kupitia msemaji wao Bwana Cheboi ya kwamba hawatabomoa shule hadi kufikia mwisho wa muhula
Aha.
First week ya mwezi wa 8.
wa pili huu.
Aha.
Lakini cha kwanza kile ambacho walibomoa
Walikuwa wasubiri mpaka muhula uishe,
mpaka
Shule ifungwe.
Yeah.
mitihani ifanyike.
muhula uishe. Naam. Na unapata kwamba mazungumzo hayo wakati akizungumza kwa press, KTN News uko pale, walizungumza pamoja FM zilikuwa pale. So tulishindwa, mbona ili tena waje waweze kufanya nini, kuzibomoa.
Mhm.
Kuna hospitali ya kanisa moja pale hivyo Kichinjio pia iliweza kufanya nini, kubomolewa bila kufikiria mara pili.
Mhm. Mhm.
Cha kuniuma zaidi ni wakati ambapo wanafunzi waliweza kutolewa ndani ya shule ya Mashimoni Primary School ili shule yao iweze kubomolewa.
Mhm. Mhm.
Unamaanisha nini? Unamuelezea mtoto nini? Ya? Manake unapomtoa mtoto shuleni wampeleka wapi? Wampeleka jela. Na hizi ndio zile nafasi ambazo tunaweza kupatia wale ambao wanafanya recruitments za wagaidi.
Mhm.
Manake unapokuwa katika nafasi kama hiyo, yule gaidi pia anakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuweza kufanya nini?
Mhm.
Kuweza kukurecruit.
Aha.
Unaona?
Aha.
Manake watu wana uchungu, watu wana uchungu na serikali, watu wana uchungu na kura. Unajua maana mtu ana imagine like ndio maendeleo inakuja, lakini kwa nini dhulma kama ifanyike? But kuniuma zaidi ni ya kwamba wakati ambapo kura walikuwa wanavunja, wakati ambapo walikuwa wanavunja zile manyumba, watu tayari walikuwa wanajitolea,
Ndio. Aha. Kuhama wenyewe na kuna wale wanahama wenyewe.
wanavunja zile nyumba zao, na wengine walikuwa na hama wao wenyewe. So kama sisi tulikuja tukaambiwa haya, wacheni sasa, gorofa likaangushwa chini.
Aha. Aha. Aha.
Naam.
Poleni, poleni sana. Bila shaka kupoteza taasisi kama hizo ambazo zinasaidia mtoto kutoka maeneo ya Kibera ni mojawapo ya mambo ya kusikitisha sana. Shafi, nakumbuka kulikuwa na kesi pia kuhusiana na masuala haya.
Naam.
Hizi kesi zaendelea vipi?
Kesi mimi the Nubian Rights Forum ili facilitate case ambayo ilizuia hiyo mradi, ilipata ile kitu inaitwa court injunction.
Ilizuia mradi wa ujenzi wa barabara
Ilizuia. So tukafanya case na ruling ikatoka kutoka 20, that is case number 974 ya 2016. Kwa hivyo ruling ilipotoka, ile ruling niko nayo na inamwambia serikali lazima ifanye RAP na iwahusishe stakeholders wote, lakini hiyo imekuwa ni kinyume.
wote. Hiyo rap ndio iliyopuuzwa sasa kama alivyoelezea.
Resettlement Action Plan ndio ilipuuzwa sasa.
Aha.
Walikuja wakafanya enumeration. Sasa wakati tunawa expect waje on Monday tufanye verification, ndio tunaona bulldozers.
Aha. Aha.
Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo mimi yangu nataka kumwambia His Excellency the President and Deputy President. Kama tutakuwa sisi ndio wenye nchi na tunakiuka sheria, tukiuke sheria ya mahakama, tukiuke sheria yoyote ile, tunaelekea wapi? Wale watu wa Kibra ndio watu wa tabaka wa maskini wa hali ya chini.
Mhm.
Leo hii hiyo kitu ambayo mumewafanyia, kesho His Excellency the President mutaenda kanisani Kweli munaenda kuomba Mungu, mkiwafanyia watu wale hivyo, leo hawana pa kwenda. Na cha kusikitisha sana, jana nilikuwa na watu wa ajenda. Sub County Commissioner anadanganya, afisa mkuu wa serikali, Sub County Commissioner anaongea uongo na watu wanapata anasema wao watu wote washapangwa na hakuna mtu nje.
Alikuwa anasema nini?
Kuna watu wanalala nje. Hata saa hizi tumeongea na Abbas Gulet, tunatengeza data ili awasaidie. Naam.
Aha, safi.
Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha sana.
Tutarudi tuje tusikize pia kauli zako kidogo, lakini kama ulivyotaja, ulitaja kwamba msimamizi wa kura alikuwa na kauli yake pia kuhusiana na masuala ya taasisi ambazo ziko pale, kwa mfano shule. Hebu tuweze kusikia kauli ya Bwana Cheboi kuhusiana na taasisi kama vile zile za mafunzo kuhusiana na ubomoaji huu.
The notice is still stands because it cannot be lifted. What only we have done is because the community came and discussed the issue with us, and we have reached a decision that we will work together with the community to make sure that they forget the corridor in a very humane way. And that is why we are in the ground now. We are talking with them and they're very cooperative. So we're working together. It is not a question of date, but it's a question of when, which we are working on now. We have a structured way of working together. The whole of this week, we will be working with them to make sure that we enumerate and make sure those who are affected are in a way taken care of. Children will go to school until they close the school this term. That is already taken care of. We are also in discussion with the Kenya National Human Rights Commission, with the Ministry of Education, so that we can see how and where these children will be relocated for exams. So we will take care of that. It's not a problem. This road is actually a straight line, and it was done so long ago. You remember this road was reserved way back in 1975, and it was intended to be a ring road around Nairobi. So there's nothing like shifting. We have one map, and the only source of mapping is the Kenya Institute of Survey. That is the map we are using. No one else has any reason to change any map.
Ndio hali hiyo basi. Hapo Ben alisema kwamba shule, alisema pale mkubwa kwamba shule haitovunjwa mpaka,
Mwisho wa muhula
Mpaka mwisho wa muhula.
lakini imebomolewa tayari na kuna shughuli
amesaliti.
Hakuna.
zinazoendelea.
Naam.
Naomba nichukue kauli zenu za mwisho.
Yeah, sasa
Naam.
Nyinyi ndio wananchi hapa mlioko na nyinyi ndio nguvu ya taifa letu, pamoja sote tuna mchango fulani katika taifa hili.
Exactly. Naam.
Kauli zenu, mungepewa fursa ya kutoa ujumbe mahsusi hususan kwa asasi tulionao hivi sasa, serikali yetu, labda nikianza na ndugu Ezekiel hapa.
mimi kwanza ningependa kusema hivi. Kwanza tatizo kubwa hapo ni kwamba hii timu ambayo inabomoa, ukiangalia ile kazi imepewa ilikuwa ni ya kubomoa those structures ambazo zilikuwa dangerous, unsafe structures within the city. Vile tulijua vile ilianza. Na zile notice wanalete ni zile za kusema illegal structures. Kibera haikukuwa na illegal structures.
Aha.
Zile vibanda ama zile nyumba wamebomoa zilikuwa zimejengwa miaka mingi na walipitia serikali wakijenga.
Aha.
Serikali inajua vile zilijengwa na they know. Na wanasiasa wanakujanga kuomba kura.
Ndio.
Sasa tunauliza hivi, wale ma MCA wa Kibera, MP wa Kibera, hakuna mtu yeyote anaona hiyo shida aongee kwamba watu wamepoteza mali zao.
Ndio.
Ya pili, mimi nauliza hivi, kwa nini serikali isisimamishe hii ubomoaji Nairobi mzima na Kenya mzima? Na kwa sababu iko na county government na national government, iweke mipangilio ya kumaliza hii shida ya makazi mabaya.
Lakini mnafahamu kwamba pale kulikuwa na maendeleo, barabara ilikuwa lazima iwe, kwa hiyo ndio.
Barabara ilikuwa lakini haikuwa haijawahi jengwa. Unaona, hakuna mtu hawakujenga juu ya barabara.
Aha.
Unaona, barabara iko imejengwa ndio wakajenga.
Aha.
Ilikuwa imepangiwa itajengwa. So sasa ndio wanataka kujenga barabara.
Ndio.
So sasa wakati unatoa mtu ndiye ajenge hiyo barabara, anafaa kusikia utamu wa hiyo barabara. Sio kupoteza mali zake ukisema unajenga barabara ya watu ya magari. So mimi nasema ya mwisho kwamba serikali isimamishe ubomoaji, itoe mpangilio mzuri ya ku make sure wale watu ambao wako kwa mashamba ya serikali haifai kuwa hapo, itolewa hapo, iwekwe kwa ile sehemu ambayo imepangiwa kufanya upgrading.
Asante.
Yeah.
Asante sana Ben.
Mambo mawili Manzo. Cha kwanza ni tunasema kwamba barabara ilibadilishwa. Najua umepitwa na wakati, na kuweza kuhakikisha, nenda uangalie ile demarcation ya kwanza ya map 1987, alafu ile map ambayo imefanywa 2013, ndio uweze kujua kwamba wakati wakazi wanalia kuna sababu ambacho kinafanya waweze kufanya nini, kulia.
Aha.
Hizi ni vitu ambavyo viko katika Rekodi ziko katika maktaba pale National Land Council.
Aha.
Watu wanaumia pale chini, na ombi langu kwa sasa ni ndio tayari wamebomolea watu, wamelazimisha njia zao, watu wameweza kupoteza mali ya mamilioni ya pesa.
Aha.
Kuna wale ambao wanalala nje, zile mashirika ambao zinaweza kuja kuweza kusaidia. Tunajua kwamba Red Cross wameambiwa ya kwamba msaada tayari imefika pale chini, hakuna msaada. So kupitia katika ofisi yetu ya mbunge wetu Ken Okoth, kama una mchango wote ule, iwe ni nguo, iwe ni chakula, iwe ni tent zile ambazo watu labda wanaweza wakatumia kulala, tupitishe pale ili watu waweze kusaidia.
Ndio. Aha.
And then kuna cha msingi ni fidia, manake hivi karibuni kuna kile ambacho pia tunapanga ili tuweze kuendeleza mazungumzo yetu.
Na cha msingi fidia. Aha.
And then kwa wale watoto ambao wanaenda mashuleni, wengi watahitaji uniform mpya, manake kuingia katika shule mpya ni gharama.
Safi. Aha. Na tunaelekea kwenye mitihani sasa.
Tunaelekea kwenye mitihani.
Ndio.
Kusema kweli, serikali haijui hawa watoto wako wapi, hawajui kabisa.
Aha.
So kama tunaweza tukasaidia, tuweze kusaidia kupitia masuala kama
Ndio. Aha. Vyema kabisa, ujumbe wako umefika. Mzee Shafi, labda kumalizia.
Na yangu mimi naenda straight away kuambia rais wetu na deputy president, tuko na sheria na sheria zetu nzuri sana. Tuko na UN Convention on State Obligation.
Ndio.
Sio kama eti marais wetu na deputy president hawajasoma, ni wasomi wa hali ya juu. Kitu nataka kuambia wawe na huruma na wafanye vitu kwa njia civilized. Juzi Kalenjin leaders walikutana Weston na katika mazungumzo yao walijadiliana juu ya eviction ya Mau.
Mau.
Does it mean wale wa Mau ndio watoto waliozaliwa na mama, wale wa Kibra walizaliwa na mnyama mgani? So that's a question those guys need to ask themselves.
Ndio.
Kwa sababu wale watu wa Kibra ndio maskini wa mwisho. Mau, you are favoring them because MP zao wameongea. Leo wa Kibra nani ataongea? Na cha zaidi, naomba serikali mufuate sheria. Tuko na sheria nzuri sana. Na cha mno, kuna watu walioathiriwa wako na shida, wanataka msaada. Tunaomba msaada iletwe kwa ofisi ya Ken Okoth. Ken Okoth is not with us in the country, yuko na health problem, but Ken Okoth is doing a lot. I appreciate. Msaada tunaomba iende kwa Ken Okoth.
Asante sana Mzee Shafi, muda.
And pengine ya mwisho kabisa, tunahitaji counseling, manake pale watu wameumia kabisa, wameathiriwa kiakili.
Aha. Aha, safi.
So zile mashirika kama ni kwetu, ni wetu, Amnesty, I mean, zile ambazo zinafanya masuala ya counseling, kuweza kupeana psychosocial support, njooni, manake leo hii tusipofanya jambo, kesho kutwa tuna magaidi wengi, kesho hiyo nyingine tuna wezi wengi sana.
Ushauri na saha ni muhimu sana. Aha. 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 Ndio. Asante sana Mzee Shafi Hussein, vile vile ndugu Ben na Ezekiel Rema, tunasema shukran sana kwa muda wenu na imani hisia zenu zimefika mahali ambapo zinastahili kufika. Hili ni jambo ambalo litakaloendelea kama chombo cha habari, bila shaka tutakuwa pia tunafuatilia kunaendelea nini, na tukisisitiza ile swala la fidia, maanake ni sharti mulipe fidia kwa wale ambao labda walikuwa na makazi pale na wale ambao walikuwa wanawakodisha wanaoishi katika sehemu ile. Mtazamaji, ni Darubini ya Siasa, mahojiano ambayo tulikuwa nayo siku hii ya leo kuhusiana na ubomoaji ambao ulikuwa unaendelea kuanzia wiki jana, wiki hii, na umeathiri watu wengi sana katika maeneo ya Kibra pale, ili kupisha barabara ambayo inafaa kuunganisha maeneo yale na kuleta maendeleo. Swala la maendeleo kama nilivyoanza kusema kwamba ni swala muhimu sana katika taifa letu la Kenya, lakini maendeleo yanapofanyika bila ya roho ya kiutu, basi kunakuwa na matatizo kadha wa kadha. Cha msingi ni fidia na wenyeji pia wapate kuelezewa ni kwa nini kunafanyika jambo kama hili. Hawajakataa, hakuja kuwa na rabsha, limefanyika. Kwa hiyo ni turudi nyuma, tuangaliane, tuone wapi tunaweza saidiana ili tusonge mbele kwa pamoja. Naitwa Ali Manzu, kwenye muda usiokuwa mrefu basi nitarudi ni kuarifu na taarifa siku hii ya leo. Endelea kuwa nasi.